Kuna watu wameenda wakaleta maroho kwa sababu ya utajiri, njaa ya fedha, badili ya kutafuta njia sawa ambayo Mungu anataka, unaenda kutafuta eti ni utajiri. Badili ya utajiri umebeba matango mwitu. Haleluya.
Haleluya.
Ni kweli tumeona uko na gari umefanikiwa, sawa? Eh? Tumeona kama maisha yanaenda vizuri, wengi wakatamani, sawa. Lakini mwisho wa siku watu wanapotazama, mauti yako wapi? Sufuriani. Mauti yako sufuriani. Hili neno wakati Mungu ananipatia nimelitazama sana kwa mtazamo wa ndani. Na nikagundua kwamba wakati hata ninafanya deliverance, watu wengi ni roho za mauti na majeneza ninavunja. Na kawa namuuliza Mungu ni kwa nini? Hayo ni mauti ya asili nayo nena. Haleluya.
Haleluya.
Kufa kwa huu mwili. Bado sijanena kuhusu kufa kwa roho. Mauti ya huu mwili ya kwamba sasa hivi tumezika mpaka kila mtu amechoka. Ukachazunguka ndo kuzunguki mkameria kui. Kwa sababu kweli ni kwamba uzima uko na Kristo. Haleluya.
Amen.
Lakini watu wakati wamejitafutia maarifa yao ya baraka, maarifa yao ya kwamba nikitaka Bwana naenda natafutia kitu nje nimshike nacho, hiyo yote ni matango mwitu. Na mwisho wa siku majibu ni ama matokeo ni mauti. Jina la Bwana na liinuliwe.
Amen.
Jina la Bwana na lipewe sifa. Mauti. Mauti ya mwanadamu inatoka wapi? Kwa matango mwitu, madhabahu ambayo watu wanainua yako kinyume na mapenzi ya Bwana. Mungu ana wivu, anapenda aabudiwe yeye peke yake. Jina la Bwana na liinuliwe.
Amen.
Na by the way, ukiwa unamwabudu Mungu kwa roho na kweli, hautakufa hata wakikutupa ndani ya moto. Jina la Bwana na liinuliwe.
Amen.
Hata kuna watu walikufa wakazikwa tena Mungu akawafufua.
Amen.
Yesu alikufa, walimtesa, akafa akamzika na akafufuka. Kwa sababu gani? Ndanini mwake alimwabudu baba yake peke yake. Mauti amekuja chini ya jua kwa sababu ya kina Adam na Hawa walipokubali kudanganywa na nyoka. Na hata sisi tunaleta mauti kwa sababu nyoka anatudanganya kwa njia moja na nyingine. Haleluya.
Haleluya.
Unapodanganywa enda kwende kilingo mtu ndo mwa mbenti. Maana hii inaongea kwa sababu inatendeka hata kwa watu ambao wako kanisani.
Yes.
Shame on you. Tunasema sisi ni wana wa nuru. Kwa nini tuwe katika giza? Inafaa taa yako unaiweka kiwangoni juu. Haleluya. Ikaze kuangaza kote. Lakini huwezi washa taa ukaiweka chini ya kitanda. Haleluya.
Haleluya.
Matendo ya Yesu ni ya nuru. Kama tunataka tuwe na uzima, lazima tuwe ndani ya nuru na nuru ikamulike. Lakini wakati tunafuata mambo mengine ya chini chini, hayo ni matango mwitu. Unapoingia kutafuta kitu eti nataka kuteka fulani ama nataka kuangusha huduma fulani, nikashangaa kumbe hata watumishi wa Bwana wenye wanasimama mbele kama mimi wanaenda kwa waganga eti nataka niangushe huduma fulani. Sasa nilikuwa naomba hapa kanisani, nikamshangaa Mungu. Kaletea watumishi wawili watatu wa huku. Kaambiwa hawa inabidi uache njia ya Mungu, eti unataka huduma fulani ianguke. Nani anaweza fikiria kwamba ama nani anadhania kwamba kitu ambacho kimeanzishwa na Mungu wewe mwanadamu unaweza kukiangusha? Ukweli ni kwamba, acha niwaambie ukweli na uwaweke huru. Huduma hii ni ya Mungu, si yangu. Na mwenye ameianza ataiendeleza mpaka mwisho. Jina la Bwana na liinuliwe. Badili mtumishi aombe huduma yake. Mandalagala gabi uneko klambucho buduyu du. Nikamwambia na Mungu wasamee, kama utawasamee nitawakata. Nikamwambia Mungu wasamee. Jina la Bwana na liinuliwe. Kwa hivyo Mungu anaponena kuhusu matango mwitu, watumishi nafaa tuwe nuru katika jamii, katika kijiji na katika society. Sasa kama mimi ndo naenda kwa giza, jina la Bwana na liinuliwe.
Amen.
Tena nawaambia haleluya, mnapokea haleluya. Matango mwitu hayo mnapokea. Jina la Bwana na liinuliwe.
Amen.
Ndio maana unakuta huduma zimekuwa vuguvugu. Yesu akasema ya kwamba yenye aliyafanya Lakini siku hizi hakuna kazi za Mungu ndani ya makanisa. Kwa sababu watu wameenda wakaacha Mungu wa kweli, wakakimbilia matango mwitu. Kitu ambacho kinainuka katika makanisa sasa ni maafa ya kiroho hata ya kimwili. Imefikia mahali watu wanagombania kuzika. Nimwambia Mungu na wazingira washirika wangu na damu ya Yesu. Mimi Bwana siendi kufanya ibada ya kuzika. Nataka ibada ya kufufua roho ambazo zimekufa. Jina la Bwana na liinuliwe. Hata imefikia mahali hawaombei watu uzima ndani ya kanisa. Hata tazamia na nube ludumbuka nende matango mwitu. Sina watu wanapigania sahihi. Tulikuwa mahali juu, sitakwambia ni wapi. Watu mimi huyu ni mshirika wangu, ni mshirika wangu. Nikasema sisi inafaa katika ulimwengu wa roho tupigane ya kwamba watu waliokufa wawe hai. Jina la Bwana na liinuliwe. Tusifurahie kuzika, mimi sifurahii kuzika wapendwa. Jina la Bwana na liinuliwe. Hata imefika mahali nikachoka. Nikamwambia Mungu nimechoka. Na washirika wale Bwana umenipa wewe, na wazingira kwa damu ya Yesu. Watu watangojea sana ndio kufanya ibada ya maafa, sitafanya. Kwa jina la Bwana Yesu. Nataka nende nihubiri Injili. Haleluya. Watu ambao hawamjui Mungu wakapate kumjua Mungu. Jina la Bwana na liinuliwe. Kwa sababu ya yale matango mwitu. Matango mwitu ingine inakuja vipi? Watu kupenda fedha kuliko kumpenda Mungu. Katika Timotheo wa 2:3, Paulo anaonya Timotheo, nyakati za mwisho watu watakuwa wa kujipenda wenyewe, watakuwa watu wa kupenda vitina, watu wa kupenda mambo mengi na watu wa kupenda fedha. Jina la Bwana na lipewe sifa. Na kwa sababu hii ya kupenda fedha, na fedha imekuwa kama tunda ambalo Adamu alipewa na nyoka. Sasa hii shetani naye ni mwerevu, anatumia fedha kwa ajili ya kuteka watumishi. Hapo sitakutwa kwa jina la Yesu. Jina la Bwana na liinuliwe. Ya kwamba mahali fulani nikasikia huduma, mnapoingia hapa kuangusha 200. Kasema jamani, kwani kuna shida gani? Lakini mimi nikaelewa ni kutoelewa. Haleluya. Hatuwezi kufanya neno la Bwana kwa biashara. Jina la Bwana na liinuliwe.
Amina.
Maana hii nguvu inayofanya kazi si yangu, ina mwenyewe. Na ndio maana hapo hapo vipawa vimeisha. Haleluya. Imebidi injili inatukana. Nasikia mapasta wanakula kondoo zao wenyewe. Watu wanauana makanisani. Hayo si mapenzi ya Bwana, bali ni matango mwitu. Badili ya kuchuna neno, kutafuta ufalme wa Mungu, watu wameenda kuingia kutafuta matango mwitu. Kila mtu matango mwitu anataka utajiri. Kama Mungu hajanijalia utajiri, basi nihubiri injili watu waende mbinguni. Kama Mungu hajanijalia gari, anipatie yeye, sitawekelea mshirika mzigo. Jina la Bwana na lipewe sifa. Maana washirika wametoka ndani ya kanisa wakakimbia. Maana kama sina uwezo wa kukupatia 1000 kila mwezi, itabidi nitoroke. Na mshirika alikuja kanisani kufanya nini? Kutafuta ufalme wa Mungu. Jina la Bwana na liinuliwe.
Amina.
Ni kweli tunabarikiwa kupitia kwa kutoa, lakini kuna kiasi chake. Jina la Bwana liinuliwe.
Amina.
Na sijui kwa nini Mungu ananizungusha hapo. Nataka kutoka kwa mambo ya kutoa narudishwa hapo. Na kama kuna mtu alionewa. Watu wametoka kwa ufalme wa Mungu ambao ndio umeleta watu makanisani. Kiu ya kumwona Bwana. Haleluya.
Amina.
Lakini unakutana na matango mwitu. Mtu kwa tamaa zake anataka gari. Mwisho wa siku mtu anasema, ai, kama ni huo mjinga Mungu nachokaie nitashinda nyumbani. Watu wangu wameketi manyumbani. Mimi nataka kuwatembelea wajue kwamba Mungu anawapenda. Hata kama huna chochote Mungu anakupenda. Maana Mungu wetu hapa anainua watu kutoka zero. Jina la Bwana na liinuliwe.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Hata kama huna chochote Mungu anakupenda. Jina la Bwana na liinuliwe.
Amina.
Ufalme wa Mungu haurithiwi na vitu. Haleluya.
Amina.
Kwanza kuna mtu alimwambia Yesu, Bwana nataka nikufuate. Akaambiwa kwamba, akasema kwamba nimekamilisha yote. Akaambiwa na Yesu, enda uuze vyote ulivyo navyo uwape maskini. Akakasirika. Haleluya.
Amina.
Jina la Bwana na liinuliwe.
Amina.
Ni vizuri tukibarikiwa pendwa, lakini kuna njia ya kutubariki. Tusilazimishe baraka ambazo zinaleta matango mwitu, si kwa mshirika peke yake, hata kwa whole society. Jina la Bwana na lipewe sifa. Naongea kuhusu mauti.
Wakaona mauti yamo sufuriani. Biblia inaniambia kwamba wakaanza kulia, na ni kweli mahali kuna mauti lazima kuna maombolezo. Mauti ya kwa aina nyingi, mauti ya baraka, mauti ya mapato, hayo ni mauti. Kuna hali nyingi zimetuletea umauti. Hata ndani ya huduma mnaweza kuwa na umauti wa mapato, ya kwamba mnang'ang'ana lakini hampati. Kwa sababu gani? Kama mtumishi aliye mbele zenu ameenda akachanganya, badala ya kuwaletea ufalme wa Mungu ameenda kutafuta ufalme wa shetani, hakuna vile mtabarikiwa. Jina la Bwana na liinuliwe.
Amina.
Matango mwitu hapo watu jaza kilio. Mtumishi, tunatoa fungu la 10 lakini hatubarikiwi. Sasa kama mtumishi mwenyewe hayuko sambamba na Mungu, utabarikiwa juu? Nafikiri mtumishi ndo anabariki, Mungu ndo ubariki. Jina la Bwana na liinuliwe.
Amen.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Kuna vitu lazima tuwe careful hata tukiwa mbele za Bwana. Jina la Bwana na liinuliwe.
Amina.
Walipotazama ndani ya sufuria, Biblia inasema kwamba kukawa na mauti. Na mahali kuna mauti, si kwa sufuria peke yake, anga ya mtu inaweza chora mauti. Kwa sababu ya nini? Kwenda ikawa hujatupiwa roho ya mauti na mtu, isipokuwa wewe mwenyewe umetafuta umauti. Kuna watu utafuta umauti wao wenyewe. Jina la Bwana na liinuliwe.
Amina.
Anga ikachora umauti, sufuria inasema umauti. Na mahali kuna umauti kuna maombolezo, na mahali kuna umauti kuna nguo hata za mauti ambazo unaombea mtu katika ulimwengu wa roho na unaona kama amevishwa sanda, unaweza kuelewa hapa kuna mauti. Hawa wana wa manabii wakaona ndani ya sufuria kuna mauti. Ndio maana wanasema kwamba wakati kuna unabii hakuna kuangamia. Jina la Bwana na lipewe sifa.
Amina.
Kwa sababu ya roho ya unabii ambayo ilikuwa ndani mwao, Mungu alifungua macho. Wakati walikuwa na pasua hayo matango, hawakujua ni matango mwitu. Lakini wakati wanapika wameanza kuyapakua, Mungu aliwafungua macho ya kiroho. Haleluya. Huu wakati ambao tunaishi ni wakati wa maovu. Inafaa tufunguliwe macho ya kiroho. Ndani ya nyumba yako kuna mtu anaweza kuletea umauti pasipo kuelewa. Haleluya.
Amina.
Ndani ya ndoa yako unaweza letea umauti pasipo kuelewa. Jina la Bwana na liinuliwe.
Amina.
Umauti. Wakafunguliwa macho. Ndani mwao wanatamani marenge gabro sengabe diji. Kumbe ndio kijika. Jina la Bwana na liinuliwe.
Amina.
Kuna mahali mhubiri anasema kwamba kuna njia inayoonekana sawa, ikiwa sawa mbele ya macho ya mwanadamu, lakini inaenda upotovuni. Nyakati hizi lazima umwambie Bwana akufungue macho ya kiroho, akufungue ufahamu. Kono kai na jalama gome kubone vini muujiza kwatokea mtu akuredia hai dada nacha na bashi ena dumon Bwana. Hata kuna watu katika madhabahu wameleta sadaka ambazo zinaleta mauti. Hata kwa nyumba ya mtumishi, jina la Bwana liinuliwe.
Amina.
Sadaka zingine paka tusichunguze. Kama mtu mwandu kanoni ambao nyumba waneko ifunguja peno cha na ifunguja ikumi. Hiyo ni kazi gani? Si Mungu atufungue macho. Mwenzako analia kule kwa rudia mtumishi. Naka mwaminifu na ifunguja ikumi. Kumbe ni za Bwana mwenzako. Jina la Bwana na liinuliwe.
Amina.
Wengine hata wameenda wakaiba. Naka mwaminifu kwa mtumishi anajionyesha mwaminifu. Jionyeshe mwaminifu kwa Mungu, si kwa mwanadamu. Mtumishi ni mwanadamu. Jina la Bwana na liinuliwe.
Amina.
Lakini kuna shahidi mwaminifu ambaye ni Mungu. Anajua ulitoa wapi, ulipata kwa njia gani. Isije kukalia na kalia na macho ya Bwana ni makali mno. Jina la Bwana na liinuliwe.
Amina.
Ngabe Bwana pakandeni chako vegesha. Haleluya.
Amina.
Wengine hata anampamba mtumishi, njoo nyumbani kwangu. Kwenda kwa dekelo kweli kweli, kumbe hapo hapo ndo kuna mauti yako. Watumishi wengi wamekufa kwa hiyo njia. Si ni kweli? Wacha tuseme ukweli utuweke huru na tukaweze kufunguliwa. Jina la Bwana na lipewe sifa.
Amina.
Kwa hivyo ni vizuri na nena kwamba tufungulie macho. Umwana.
Kwa leo wabekunda ba. Ni buresho bekunda. Wakunda ni mwenjere mboga. Ni mboga na venda onda. Maana wakati mwingine ukitembelea mtu utukufu wa Mungu. Akifunguliwa ni utukufu wa Mungu. Ama vele na vendo nda matango mwitu. Kuna watumishi wa Mungu wengi waliinuliwa. Lakini wapango cha nyumba boruvu. Wanda ni kwa vindu vakubwa na dispute. Na kula kipao kinaishia kwao. Kachatima kukemea pepo haiendi. Hayo tunayajua. Tulipelekwa training ya kiungu na tukayatambua.
Amen.
Kwa hivyo Mungu ananena nini? Funguliwa macho rohoni.
Yes.
Funguliwa macho rohoni hata ndani ya nyumba yako. Uelewe hii kitu tunafanya inaenda vipi na kuja vipi. Hata marafiki ambao ni wa karibu, funguliwa macho rohoni uwaelewe. Yesu alikuwa amefunguliwa macho. Alikuwa na roho ya unabii ndani mwake. Akaelewa. Akaambia wanafunzi, hata nyinyi hapa kuna mmoja atamsaliti. Maana yule ambaye atakuangamiza ni wako wa nyumbani kwako.
Ndio.
Pakuwe na macho ya kiroho ya kuelewa nini inaendelea.
Yes.
Umauti. Yesu mwenyewe katika hii sufuria ya watumishi ambao ni wanafunzi wake, yeye mwenyewe aliwachagua. Mauti alimkujia kupitia kwa mwanafunzi. Ama nasema uongo?
Kweli kabisa.
Judas Iscariot. Ikafikia mahali wanafunzi aliponena hivyo, wanafunzi wakataka kujua ni nani wewe Bwana, ni nani atakusaliti wewe Bwana? Akawaambia, hakuweza kuwajibu. But alichukua donge la mkate akampatia Judas. Jina la Bwana liinuliwe. Na akamwambia kila ambacho unataka Judas, ende utimize.
Amen.
Na Judas kweli akatoka akaenda kumuuza Yesu. Na ushangae wakati mwingi Yesu alitafutwa na Masadukayo na Mafarisayo, akapita katikati yao akakimbia. Lakini ule wakati ambao ulifikia, Judas alimuuza kweli, tena kwa pesa kidogo tu. Pence 30. 30 cents ama 30 shillings.
Vipande vya fedha.
Mimi nakumbuka ni magome mrongo idabu. Nakumbuka hivyo. Pesa kidogo tu. Na paka laana ikaja juu ya nchi, mauti. Kwa sababu kuna mahali Yesu alisema kwamba wale ambao walikuwa wanamtoa walisema kwamba damu yake, walipoambiwa na Pilato kwamba huyu mtu ni mwenye haki, hana ubaya, walisema kwamba ni sawa, wacha asulubiwe, ukaweze kumspare nani, Barnabas, lakini damu yake iwe juu yetu na watoto wetu. Kwa hivyo kama mtu hajaokoka, damu ya Yesu bado iko juu yake. Ndipo Yesu akasema hawa uzao wenye wanakuja wataitwa uzao wa nyoka.
Wanyoka, yes.
Ndio watoto hao tunawazaa hawasikii, lakini watu tunawabadilisha. Haleluya, haleluya.
Amina. Amina.
Watu tunawabadilisha kwa kuchuma mboga, si matango mwitu. Tunaendea injili kisawasawa, tunaingia kwa toba kisawasawa, kukomboa hawa watoto ambao ni uzao wa tumbo letu.
Amen. Amen.
Tunamwinamia Mungu aliyeumba mbingu na nchi na vyote vilivyomo ni kazi ya mikono yake.
Yes.
Hakuna Mungu mwingine, si kweli? Sasa rijali mabenda kilola kitambaa nani boru pochi. Kachiliwa mpaka kuwena nyuma. Matango mwitu. Haleluya.
Hallelujah.
Chumvi chadungwa kila mtu. Nienda kwa rafiki yangu mwingine, nikasema chumvi nche jambo bwana. Jina la Bwana liinuliwe.
Amen.
Kuna damu ya Yesu tumepewa ambayo haitiki matango mwitu. Lakini kuna vitu tunavitumia venye katika ufahamu wetu tunaona kwamba tunafanya sawa, lakini vinatuletea umauti. Jina la Bwana liinuliwe.
Amen.
Ukianza kutumia vitu ukiviangalia kama vitambaa, vyumvi, nini na nini na nini, unakuta kwamba ile imani ya kweli ya Yesu Kristo inatoka. Jina la Bwana liinuliwe. Niko jana atasalimu ni majana akakuduka ipambeni kwanza kurai. Watu wacha sijui peke ani. Unaweza kukemea. Shetani anakupatia uoga. Hatujapewa roho ya uoga, tumepewa roho ya nini?
Ya ujasiri.
Ya ujasiri. Jina la Bwana na liinuliwe.
Amen.
Hata salimu kuloga ni mtungi kwa vilambo chini burubu. Akileka kwa kurogwa kwa sababu kwa mtakili. Yaani ile mbegu ya kweli ya imani imeuawa. Mauti yameingia hata kwa imani. Kwa sababu kumrumilia Mungu.
Kwani kwa kuture na boba. Atakapona mtu mkicha kwa kimbia. Jina la Bwana liinuliwe. Na wakati shetani atukimbie, sio sisi tumkimbie.
Amen.
Haleluya.
Hallelujah.
Nimeongea sana kuhusu mauti sufuriani. Mauti ya kiroho pia hivyo hivyo hivyo. Kuna watu wamekufa katika ulimwengu wa roho kwa sababu ya mambo ya kujiingiza ovyo ovyo. Kuna vitu ambavyo si sawa. Ukafikiria kwamba pale tunaenda kuabudu Mungu, ukakuta watu wanaabudu vitu tofauti. Jina la Bwana lipewe sifa.
Amen.
Kakalilo ni Mulungu kwenda andu kete kutulie, maana Mulungu amanya kwa kukana. Lakini daka nangani ngakansende nganyunzira. Okwabejali nganyama kwa bejali maisha yako. Hiyo imetuletea mauti. Kutotii Mungu imetuletea mauti. Haya, Biblia inasema kwamba wakalia, wakapiga kelele, wakasema mauti imo sufuriani, e mtu wa Mungu, wala hawakuweza kula. Lakini yeye akasema leteni unga, naye akautupa ndani ya sufuria, akasema wapakuliwe watu ili wale, wala hakikuwamo kitu kibaya sufuriani. Jina la Bwana na liinuliwe. Tumekuja mahali hapa kukutana na Bwana, na bila shaka Mungu kutuletea suluhu kwa mambo mengi yenye tunapitia, yenye tunajua na mengine ambayo hatuyajui. Najua kulingana na neno kuna mahali umenyakua ufahamu, ukaelewa, yani umeweza kujitambua na kujielewa ni vipi mahali kwingine unateseka. Jina la Bwana na lipewe sifa.
Amen.
Nashukuru Mungu kwa sababu ya hawa wana wa manabii walipiga kelele, wakalia sana, wakimwambia mtumishi wa Bwana ya kwamba mauti yamo sufuriani. Nataka kusema ya kwamba Mungu huleta suluhu kwa wakati ambao unafaa. Wakati tunalia mbele za Bwana, moyo wako umejaa kilio, mwingine amejaa kilio, Mungu anatafuta suluhu. Hawa watoto nitawafanyia nini? I think ndio maana akaona siku ya Wednesday atafute kila sababu tu tunakutana mahali hapa. Amesikia kilio chako, amesikia kilio changu, amesikia kilio cha mwingine. Elisha akawaambia kwamba leteni unga, leteni unga. Unga ndio kitu ambacho kilitakana. Unga ni kitu cha kuleta utukufu wa Mungu, maana kitu cha kwanza kinatuletea shibe. Hata watu wengi tunahangaika kwa sababu ya hicho kitu kinaitwa unga. Mufu. Niko kwa vile bonya hata bandivela radio. Jina la Bwana na liinuliwe. Na hata by the way ndo Adam aliambiwa na Mungu ya kwamba utakula jasho lako. Uko ni mufu au kulola kwa ardhi. Unga. Unga unasimamia mambo mengi. Unasimamia utukufu wa Mungu, unasimamia baraka, unasimamia upenyo, unasimamia kuinuliwa, kitu chochote tu cha utukufu wa Bwana. Hapo hapo pamoja na kupata shida kwa hawa wana wa manabii, kulikuwa na solution hapo hapo katikati, na hawakuwa wanajua. Baada ya Yesu kuuzwa na mauti kuja katika maisha yake, Mungu hakuwa ameshindwa. Bado Mungu alikuwa na solution. Haleluya, ya kumfufua Yesu.
Hallelujah.
Kwa hivyo pamoja na kuchanganywa kule umechanganywa, hapo hapo Mungu ana solution.
Amen.
Sijakosea, ndio maana labda uko mahali hapa.
Amen.
Kwa sababu kuna solution yenye Mungu anataka kuleta katika maisha yako.
Yes.
Mungu ameona vurugu, vile watu wamevurugwa. Mungu ameona vile watu badala ya kupewa mboga ni matango mwitu wamebeba katika maisha. Mimi naona hata kukawia kwa Yesu kurudi kuchukua kanisa kwa sababu hakuna kanisa la kuchukua. Kwa sababu gani? Injili ya kweli haihubiriwi. Kwambia watu usherati ni dhambi imekuwa ngumu. Injili yetu yenye tunahubiri sasa, watumishi, mimi nikiwa mmoja wao, tu ubarikiwe. Mengineyo hata kuambia watu ufalme wa mbinguni. Acha hili, acha lile, wewe uone Mungu. Na nataka kusema kwamba wakati Mungu anaona hali kama hizo, lazima atainua mtumishi wa kweli ambaye ananena ukweli.
Amen.
Ni kweli atapigwa mawe, atanenewa, lakini atanena ukweli wa Mungu ili aweke watu huru.
Ilibidi Elisha alete ukweli. Aambie hata by the way hamkutaka, haikutakikana eti matango hapa. Kitu kilitakana ni unga ili mpikie mshibe. Jina la Bwana na liinuliwe.
Amen.
Badala ya mambo mengi, kama mtu anahitaji uponyaji, mpatie uponyaji.
Amen.
Jina la Bwana na lipewe sifa.
Amen.
Akwambia kwamba kuna unga. Nataka kukuambia katika nyumba ya Bwana kuna suluhu. Haleluya. Haleluya.
Amina.
Labda umechanganywa, labda hata fedha ulitoa ukabaki maskini, lakini bado rehema za Yesu na neema ya Yesu bado imeshuka inatenda kazi.
Amen.
Jina la Bwana na liinuliwe. Maana hapa ni kwa neema ya Mungu tu watu waliweza kufunguliwa macho, wakaelewa ya kwamba kulikuwa na mauti kwa sufuria.
Amen.
Na kwa neema ya Mungu yule mtumishi ambaye alikuwa mbele zao akawa yuko na suluhisho ya kwamba alikuwa na unga pale pale. Jina la Bwana na lipewe sifa.
Amen.
Sijui walimwaga hayo matango yote, mimi sielewi. Lakini kenye nimesoma kwa Biblia ni kwamba aliweka unga kwa sufuria, vikadekelwa na vikaguda, wala hakukuwa na kitu kibaya katika sufuria. Utakaso ulitembea hapo kwa hapo.
Amen.
Amen.
Amina.
Wakati Mungu anataka kuleta suluhisho kwa ndoa yako, kwa maisha yako, kwa afya yako, kwa mwili wako, kwa mapato yako, lazima kuwe na utakaso. Ndiposa lazima tuwe watu wa kutubu. Maana mauti ingine tumejiletea kwa kukiri sisi wenyewe. Vako bantu begorele imoni atasikunde kulobola. Ameongea kasahau. Mauti amejiletea mwenyewe kwa ndoa. Ikifika wakati wako kuolewa ukadolola mtu womi ama vichaga wanaenda. Wanakuwa mtu kunde kulobolwa na angaki nasema ndulobolwa. Hiyo ni mauti. Lakini tuanze kujielewa. Ndio wakati mwingine inafaa tuwe watu wa kutubu. Jina la Bwana liinuliwe.
Amen.
Maana vinywa hivi vinakiri mambo yasiyostahili yenye yanaleta mauti. Sikila mtu mwagora ai ajesenda haki ya Mungu. Wacha libanoenda andu wanda mduke mnyanguni wa bantu. Kwa sababu ndakora haki ya Mungu senda. Jina la Bwana alipewe sifa.
Amen.
Tunafaa tuwe watu wa kutubu na kutengeneza. Utakaso ukapita kwa sufuria. Biblia inasema hivi.
Amen.
Sijui matango yalimwagwa, sijasoma hilo na sitaki kuongezea maana sijaona. Lakini ukweli ni kwamba matango yalitolewa ndani ya sufuria na unga ukawekwa ndani ya sufuria na chakula kikapikwa, wana wa manabii wakala na wakashiba. Sijui ni wapi matango mwitu yaliingia katika maisha yako yanakutatiza, lakini nataka kusema kwamba kuja mbele ya Bwana Mungu hata kuhukumu kwa lolote. Hakuna hukumu ya haki kwa wale walio katika Kristo Yesu. Pamoja na kumwamini Yesu, Mungu hata kuhukumu ya kwamba hili ni wewe ulisababisha. Mungu anaga story nyingi. Bora umejileta kwake na ukamuinamia na ukaamua kwamba unamuinamia yeye peke yake, lazima Mungu anakutakasa.
Amen.
Jina la Bwana na liinuliwe.
Amen.
Kama uliunganishwa na roho hii inakuja ya Illuminati, na watu wengi wameunganishwa, by the way, naletewa zawadi ya nguo, ai dada, hii yakufane yakufane, kumbe iko na maganda. Baada ya muda kiroho chafu, unajaribu kuomba hauombi. Wengine ni fedha. Ai dada na bolo ni kumoni mtu jinga tulikuneka shilingi lakini wakuneka elfu ama hivi rabubo. Wakati mwingine wapendwa, tutazame sana pesa. Wengine umauti mwingine umeletwa na fedha, unapewa, kumbe umeunganishwa na roho hii ya Illuminati. Unajikuta unaabudu miungu pasipo kujielewa, na ndani yako unajipatia moyo, naenda kanisani kila siku, naabudu Mungu wa kweli. Mtumishi ukiwa naomba yule ambaye yuko kiroho, akifunguliwa macho anakuona kama simba, anakuona kama mnyama. Yule dada kwa kuoneka boneka, kumbe ndio Illuminati kwa ndani yako. Jina la Bwana liinuliwe. Naongea haya yote kwa sababu nimefanya deliverance. Naelewa nini kinatesa watu. Unaunganishwa na madhabahu pasipo kujielewa. Hayo kwa sababu Mungu wetu ni wa rehema, huwa anatutakasa. Haleluya.
Amina.
Anatutenganisha. Romdadambo rose rakira na kwanorutusu. Maana Elisha alikata, na hiyo ndio kazi ya mtumishi by the way, kukata kata hizo connection zote za mapepo za waganga na wachawi. Elisha akakata hiyo connection ya kwamba watu wamekula matango mwitu yanaanza kuwatatiza. Mara hiyo hiyo Kwa sufuria akaweka unga, akabadilisha. Jina la Bwana liinuliwe.
Amina.
Kuna mabadiliko mahali hapa.
Amen.
Ndikawa ndani ya sufuria moyo wako ulipandua maroho usiyojua ndani ya afya yako. Jina la Bwana nalipewe sifa.
Amina.
Na hii utendo na watu wa karibu sana. Lakini nasikitika kwa sababu huwa yanatendeka, lakini Mungu ana suluhu.
Amen.
Hata baada ya Judas kumuua Yesu, kumuuza Yesu akauawa, Judas alienda akajinyonga kwa sababu ya hukumu. Lakini Yesu alikufa tena akafufuka na injili ikaendelea. Kwa hivyo nataka kuambia kwamba hutakufa, utaishi na utatangaza wema na fadhili za Bwana.
Amen. Amen.
Huo umauti ambao umetupwa ndani mwako, Bwana anaenda kung'oa.
Amen.
Umauti ambao umetupwa kwa mapato yako, Bwana ataenda kung'oa.
Amen.
Umauti ambao umetupwa katika jamii yako, Bwana anaenda kung'oa.
Amen.
Mungu anaondoa matango mwitu na analeta unga. Wana wa manabii walishiba ule unga, na Biblia inasema kwamba hakukuwamo chochote kibaya ndani ya ile sufuria. Ubaya wote ambao umesababishiwa, ubaya wote ambao umeunganishwa nao, siku ya leo Mungu anaenda kuondoa.
Amen.
In the mighty name of Jesus.
Yes.
Simame kwa miguu zetu. Naomba turudishe viti nyuma.